Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika atafuatiwa na Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa. Mheshimiwa Eric James Shigongo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kunipa nafasi, angalau ni nafasi ndogo, lakini naweza nikaongea machache. Kwanza nimpongeze sana waziri kwa hotuba nzuri inahusiana na mambo ambayo yapo mbele yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi ningependa niongelee sekta ya misitu. Sekta ya utalii kwa kuanzia, tunaona kwamba ina mchango mkubwa wa asilimia karibu 17 kwenye pato la taifa. Na sekta hii ya misitu inaonekana kama ni sekta ambayo mchango wake ni mdogo sana. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nataka leo niseme, bahati mbaya muda ni mfupi, nitaongea mbele ya safari, niseme kwamba sekta ya misitu ina uwezo mkubwa wa kuchangia kwenye uchumi wa taifa tukiweka mikakati mizuri. In fact, Mheshimiwa Spika, sekta ya utalii ni very fragile, ni tete. Ikitokea shida kidogo tu inatetereka. Imekuja COVID hapa ikaporomoka. Ikitokea vita inakuwa ni shida. Lakini sekta hii ya misitu ndio sekta ambayo wizara inatakiwa iangalie kwa makini sana ili iwe ni sekta ambayo itaitegemea. Ni sekta himilivu, ni sekta jumuishi, ina watu wengi, inatoa ajira kwa watu wengi. Kwa hiyo wawe na mikakati mikubwa zaidi. Na mimi nataka kusema kuna mambo matatu au manne ambayo wakiyafanya sekta hii katika kipindi cha miaka 3 kwenda 4 tutaona mabadiliko makubwa. La kwanza, tubadilishe mtazamo na fikra. Hivi ni nani aliyesema kwamba samani, milango, frame lazima ziwe za mninga, mvule au mpodo? Nani alisema? Kuna uwezekano mkubwa tukawa na furniture na samani nzuri sana zinazotumia mbao laini. Na nipende kusema wengi tumetembea hapa, tumekwenda sehemu nyingi, tumekwenda kwenye mahoteli. Unitajie hoteli moja tu ambayo utakuta mlango wa mninga, hakuna. Na sekta hii tupende kusema lazima tuanzie kwanza kwenye mchakato mzima wa serikali wa manunuzi. Tuweke permissive provision inayosema kama soft wood ina miti kiwango na yenyewe iwe included kama sehemu ya mambo ambayo yanaweza kutumika. Serikali ita create demand, na ikicreate demand itaendelea kukua na kukua na kuongeza ajira. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, ni swala zima la teknoloji kwenye sekta hii. Mheshimiwa Spika, tukiangalia sisi tukivuna mti wa mbao kutoka kwenye gogo tunatumia asilimia 30 tu, iliyobaki yote inapotea. Na ukiangalia tuna viwanda vya kuchakata vingi. Katika viwanda asilimia 70 vyote ni mbao tupu. Kule Njombe kwa mwaka kuna semi trailer karibu 40,000 zinazoondoka. Kwa siku kuna semi trailer karibu 39 ni mbao tu. Tufike mahali sasa kama nchi tufanye maamuzi ya kuongeza thamani kwenye mbao, kwenye mnyororo mzima wa mazao ya misitu. Na tutafanyeje? Tutafanya kwa kuingiza kitu tunakiita tunasema ni EWP. EWP maana yake ni uhandisi katika mazao ya mbao. Na Mheshimiwa Spika, nipende kusema tuna products nyingi sana, sio mbao tu. Tuna vinia, tuna plywood, tuna MDF, tuna boriti zile ambazo zinakuwa treated. Zote hizi ni product ambazo tunaweza tukileta teknoloji nzuri kwenye soko la mbao au kwenye industry ya mbao tutaweza kuongeza mapato kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nipende kusema teknoloji ambayo tunaiongelea hapa ni ile ya second level, na tutoe vivutio. Na cha kwanza kabisa, kama mmoja alisema hapa, mbunge mmoja, tuangalie uwezekano wa ku zero rate mashine zote ambazo zinakuja kwenye sekta ya mbao. Hakuna hasara kwa serikali. Medium term, long term, serikali itapata fedha zaidi, tuta create employment zaidi katika sekta hii ya mbao. Lakini jingine ambalo tunaweza kufanya ni kuendelea kuiangalia hii sekta, kuiondolea vikwazo na kuangalia ada tozo mbalimbali ambazo zipo kwenye sekta. Bado kuna tozo nyingi sana kwenye hii sekta. GN namba 49 na 59 tuiangalie kwa makini. Lakini kule Njombe kwa mfano, Mheshimiwa Spika, upande wa vibali, watu wetu wanaosafirisha mbao wanapata tabu sana humu njiani.
Malizia sentensi Mheshimiwa.
Unatakiwa uscan document unapoondoka, upite una scan document mpaka unafika vituo zaidi ya 15 kwenye destination. Kwa nini tusiscan pale mwanzo ili biashara iendelee, wakaskani mwisho kwenye destination?
Kwa hiyo kwenye upande wa vibali tuliangalia kwa karibu sana, lakini vile vile ukisafirisha mbao unatakiwa upate kibali unapotoka, lakini ukapate kibali unapouza. Kwa nini tuwe na vibali viwili? Na tunapoteza muda, tunapoteza mapato, tunapoteza ajira. Niombe sana tuiangalie sekta hii kwa makini sana na tuiongezee fedha. Nakushukuru sana na naunga mkono hoja.
Asante sana.